Bunge limeshauri kwamba nyumba zijengwe, zisiangaliwe tu, zijengwe zile kwenye maeneo ambayo yana gharama kubwa kama maeneo haya ya Masaki ambako nyumba kuimiliki mwananchi wa kawaida ni ngumu. Kwa hiyo tumeshauri na maeneo mengine ambako kuna miliki wajengewe wananchi waweze kupata kupanga kwenye nyumba hizo za TBA ili ziwasaidie kuokoa gharama zile kubwa ambazo wanaweza wakashindwa kuzimudu kama wananchi wa kawaida. Lakini tumeiomba serikali waendelee sasa kuwatengea fedha TBA ili waweze kuendeleza miliki walizonazo mikoani. Tuna maeneo ambayo tunafahamu kwenye mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na kwingineko kama vile Mwanza, bado wana maeneo ambayo wanaweza wakajenga, isiwe tu kwa ajili ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo haya wameyachukua na Mheshimiwa Waziri atayafanyia kazi.
Kamati ya Bunge imeridhika na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Maoni waliotupatia ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza nyumba nyingi affordable houses kwa ajili ya wananchi walio wengi wa hali za kawaida. Na sisi tumechukua, na bahati njema sana hapa karibuni tunao mradi wetu ambao ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuweza kutengeneza nyumba zinazoweza kusaidia watu wa hali ya kawaida. Na maono ya rais yalikuwa ni ya moja kwa moja kwamba vijana kipaumbele. Kwa hiyo tuliwapa kazi watumishi wetu TBA wafanye utafiti. Unaposema vijana ni kundi kubwa sana, lakini tunalenga wepi? Tunazo nyumba pale Temeke, ziko jumla ya units 174. Tutakwenda kuzikagua hapa karibuni, ziko kwenye hatua nzuri. Maelekezo ni kwamba hizi nyumba ni za bei nafuu kabisa, ambao tunalenga yale makundi ya vijana wale ambao wanajua wanapotafuta majumba hupata tabu sana, na wakati mwingine wanaingia kwenye mitihani mbalimbali. Kwa hivyo kazi hiyo imeanza na tunategemea na kutarajia tutaendelea kuweka nguvu ili kazi hiyo ifanyike na iwapate Watanzania wahitaji walio wengi, sio tu Dar es Salaam, lakini na majiji mengine kama Mwanza, Arusha, lakini vile vile Mbeya, Dodoma na kwenyewe kote na maeneo mengine katika nchi kulingana na uhitaji.